Watu watano wamefariki dunia na 12 wamejeruhiwa huku baadhi wakiwa hawajulikani walipo wilayani Hanang mkoani Manyara baada ya mvua zilizonyesha usiku wa kuamkia leo Jumapili ya Disemba 3, 2023 kusababisha mafuriko. Mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga amethibitisha kutokea kwa vifo na adha hiyo na kuwa tayari timu ya uokozi imekwisha fika eneo la tukio kwa ajili ya kutoa msaada. Sendiga amesema hadi sasa, ambayo ilikuwa ni majira ya saa 4 asubuhi, vifo vya watu watano vimethibitishwa, watu 12 wamejeruhiwa, baadhi ya nyumba zimezingirwa na maji na baadhi ya watu hawajulikani walipo. Amesema timu za uokoaji zikiongozwa na jeshi la zimamoto na uokoaji zimeshafika eneo la mji mdogo wa Katesh wilayani humo kwa ajili ya uokoaji na majeruhi wapo hospitali ya wilaya ya Hanang ya Tumaini. Naye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Hanang Rose Kamili amesema athari zilizopo eneo la Gandabi zinafanana na volkano iliyotokea miaka iliyopita. Akinukuliwa amesema kwamba maporomoko ni makubwa, mawe, miamba, miti mikubwa na tope yamezua nyumba nyingi, tumeshindwa kufika kwani hali si shwari, hapaendeki, amesema Kamili. Pia hata maeneo ya Katesh, Gendagonyi nyumba nyingine zimefukiwa na tope, miti na mawe, amesema Kamili. Mkuu wa wilaya ya Hanang Janet Mayanja amesema uokozi unaendelea na ameitaka jamii iendelee kuchukua tahadhari kwa kuwasaidia waliopatwa na matatizo. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara George Katabazi amesema yupo njiani kuelekea eneo la tukio. Mkazi wa eneo la Jordom wilayani Hanang Hamis Juma amesema katika eneo lake kuna msiba tayari uliosababishwa na mafuriko, kwani mama mmoja amefariki dunia baada ya nyumba kusombwa na maji na watoto wake hawaonekani. Akinukuliwa amesema kwamba watu wamefariki na wengine wamepanda juu ya mapaa ya nyumba na mabasi yanayopita njia ya Arusha kwenda Singida yameshindwa kuendelea na safari, amesema Hamisi. Mmoja kati ya wasafiri kwenye barabara ya Arusha Singida, Amina Al, amesema amesitisha safari kwa muda kutokana na athari za mvua hiyo ya jana. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata update zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Ndio.
Nimetoka mjini saa 11.
Ndio mkuu.
Yaani hivi ndo naingia Kiteto, nimefika nimekutana na simu nyingi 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 nyingi. Sasa ndo naendelea kukusanya taarifa.
Ndio.
Lakini taarifa za awali ni kweli kumepatikana shida huko, maafa makubwa.
Ndio.
Mvua zilizokunyesha jana usiku.
Ndio.
Lakini kwa maelezo ya DC hazikuwa mvua kubwa.
Ndio.
Lakini kulivyokucha leo kama saa 2 asubuhi kumeanza kuteremka maji mengi mno ya ajabu upande wa Kateshi na upande wa pili huko kunaitwa nini, Gendabi.
Ndio mkuu.
Gendabi.
Ndio mkuu.
Sasa maji yale yameleta maafa makubwa sana. Nyumba zimezingirwa, watu wako ndani ya nyumba. Mpaka sasa hivi tumekwisha pata maiti kama 5, watu wengine hawajulikani walipo. Kwa hiyo timu tumezituma ziende huko. Na mimi kwa sababu ndio nimeingia Kiteto na ninageuza sasa.
Ndio.
Narudi ili nifike kule na mimi nikajionee mwenyewe. Sasa ninaweza nikatoa taarifa kamili.
Ndio.
Lakini taarifa za awali hali ndio hiyo.
Ndio.
Na majeruhi ambao tumeshawapata mpaka sasa hivi waliofikishwa hospitali, nimeambiwa tuna majeruhi takriban 12.
Ndio.
Lakini RMO pia yuko huko na timu yake, kikosi cha uokoaji zimamoto kiko huko. Kwa na mimi pia ndio ninageuza hivi kutoka Kiteto.